Oye, unyamuzini, mwanamuziki Bad Girl Riri Rihanna siku ya jana amefanya uzinduzi wa bidhaa zake kwa ajili ya matunzo ya nywele ambayo inaitwa Fenty Hair. Rihanna amefanya uzinduzi huo mjini Los Angeles nchini Marekani, ambapo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram wa kampuni ya Fenty Beauty walitangaza kuwa bidhaa hizo rasmi zitaingia sokoni Juni 13 mwaka huu 2024, na inspiration ya ujio wa bidhaa hizo umetokana na mtoto wake. Hata hivyo, Rihanna amejibu maswali ya watu wengi kuhusiana na t-shirt yake ambayo aliivaa hivi karibuni ikiwa na maneno ambayo yameandikwa retire. Watu wakahisi kuwa pengine ametangaza kustaafu muziki bila sisi wenyewe kufahamu, lakini Rihanna alisema hiyo ni t-shirt tu ambayo alikuwa ameipenda akaamua kuivaa, lakini haina maana yoyote, na mashabiki wake wakae mkao wa kula, kwa sababu hivi karibuni anaachia albamu yake ambayo ametumia muda mrefu kinoma kuiandaa, na narudi tena studio kwa ajili ya kutengeneza unyama mwingine zaidi wa kuongezea kwenye hiyo album.
Message.
Read the other line. It was something about this is as dressed up as I get.
Because you've become a mogul now with all the Fenty stuff.
People got triggered with that retired word. They were like, we're never getting an album now.
And so that was the thing. So that was just a T-shirt.
Oh, that was your segue.
It was just a T-shirt. That's it.
Yeah. Clearly, I'm here.
Right.
Clocked in.
I want to make sure. That's all I want to make sure. All right. Music. What can we talk about as far as music? Because now I'm sure you have new music and different subjects, and maybe ASAP is coming and helping you. What? I don't know. I'm just asking.
Shoot, let me call him. I think that music for me is a new like discovery. I'm rediscovering things. I have been working on the album for so long that I kind of just like put all that stuff aside. And now I'm prepared to go back in the studio.
Kibongobongo Zuchu leo kupitia Insta story yake ameandika kwamba niwape tu taarifa mashabiki zangu kwamba album yangu imekamilika kwa 100%, japo bado mwanadada huyo hajaweka wazi ni lini atachia hiyo album, lakini we can't wait kuisikiliza hiyo album na unyama ambao utakuwa humo ndani. So let's wait and see tuweze kujua what's poppin'.